Bana, karibu ni kupashe on mic hapa, niite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, ukipenda niite Zenshen, utakoja kosea Mseleka Pensi ndo nyumbani haswa. Na siku ya leo ni fursa yako kujua baadhi ya mambo ambayo labda ulikuwa ujue kama Mkristo au Muislamu. Je, unajua maana ya Pasaka? Unajua Pasaka ni nini? Unajua umuhimu wa kusherekea Pasaka? Ungana nami leo kupitia mwalikwa wetu ambaye ni mtumishi Venus, utakwenda kujua mengi kuhusu Ukristo na pia Pasaka na pia umuhimu wa kuwa Mkristo ni nini. Bila kuchosha ni kusii subscribe, share na comment ili uweze kuwa mwanafamilia wa No Stress TV pamoja na Zenshin Citizen. Nikiungana na mwanangu ambaye ni Mr. Banzamea TV, unaweza ukamfollow huko ukapata mengi kumuhusu. Pia tunapatikana pale Facebook kwa majina, andika Mbavu Moto utakuwa umetupata. Pia andika Chocho Brown utakuwa umempata mshua ambaye yuko nyuma kamera. Ukitaka kumuona nenda Facebook utampata. Bila kuchosha nende moja kwa moja kwenye topic ili mtumishi aweze kutujuza zaidi yale ambayo tulikuwa atujui. Habari za saizi kaka?
Safi safi, tunashukuru Mungu kweli.
Sio uko poa?
Sawa, poa kabisa.
Mzima wa afya kabisa.
Kabisa kabisa.
Okay, labda bila kuchosha tu moja kwa moja kwenye mada kwa sababu nahisi waamini wako makini sana wakitaka kufahamu. Kwanza Pasaka ni nini?
Kwa tafsiri ya msingi neno Pasaka, kwanza nikianza katika maana yenyewe, neno Pasaka limetokana na neno Passover ambalo linamaanisha kupita juu. Na hilo jambo ni jambo ambalo liliweza kuanza toka Agano la Kale, kipindi kile akina Musa alipotumwa na Mungu kwenda kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri. Sasa ikapita baada ya siku si nyingi, Mungu akaweza kumwambia Musa ya kwamba aweze kuwakusanya wana wa Israeli mahali fulani, sasa na waweze kuchinja kondoo, waweze kuchukua ile damu waipake kwenye mihimo ya milango ya wana wa Israeli huko Misri. Na akamwambia kwamba itakuja sasa, itakuja kutokea malaika atatoka kutoka juu, ataweza kupita juu na kuweza kuwaua wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, kuanza mnyama na wanadamu wote pia. Na ukitaka kupata mengi kuhusiana na hilo, nenda kasome kitabu cha Kutoka sura yote ya 12, ukianza mstari wake wa kwanza hadi mwisho, soma sura yote mzima ya utaweza kupata hiyo. Sasa kwetu sisi Pasaka kwetu sisi ina manufaa makubwa sana.
Lakini ukizingatia sisi sio wa Israeli.
Asante sana. Ni kweli sisi sio wa Israeli kwa vile ambavyo watu wanavyotuona, kwa sababu Waisraeli wana ngozi nyeupe yawezekana, lakini sisi tuna ngozi nyeusi. Sasa katika kuangalia ngozi, sio kwamba sisi sio Waisraeli. Israeli tunaenda kwanza kwa neno Israeli. Kwa hatuangalii kabila, bali tunaona maana ya jina Israeli. Israeli ni neno ambalo linatokana na jina ambalo Mungu mwenyewe alilipanga, jina la Kiebrania ambalo linamaanisha taifa teule. Kwa hiyo ukiitwa Israeli sio kwamba tunasemea ile nchi ya Israeli au wale watu wa Israeli au lile kabila la Israeli, bali tunaongelea kuhusu neno halisi au maana halisi ambalo linamaanisha taifa teule. Isra taifa, El ni taifa la Mungu, yani taifa ambalo limeteuliwa na Mungu. Ndiyo ndo maana ya Israeli. Sasa sisi tukujiita kwamba sisi ni wa Israeli inatokana na kitabu cha Biblia, Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wake wa 9, ambao Mungu amesema kwamba sisi ndo mzao teule. Sasa sisi ambao tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Asante sana. Kwa tuseme sasa hivi amekuwa ni mataifa teule kwa sababu sio tena taifa moja ambalo ni teule.
Okay. Ni kweli kwa jinsi watu wanavyoelewa, ila mimi najua ni taifa teule. Kwa sababu gani? Mungu alivyokuja katika Yesu Kristo, mimi namuita Yesu Mungu kwa sababu ninajua kwa mantiki ya Biblia Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Sasa alivyokuja, ni kweli tulikuwa tuna mgawanyo katika ulimwengu, kulikuwepo mataifa mengi na kila taifa lilikuwa likiabudu Mungu wake. Kila taifa lilikuwa likiabudu miungu sawasawa na kabila, sawasawa na taifa, sawasawa na nchi, hivyo hivyo jinsi ilivyokuwa hapo zamani nchi za ufalme. Sasa alivyokuja Mungu, alikuja kutaka kuleta ina maana alitaka kuja kujenga ufalme wake Kuweza kujitengenezea taifa ambalo litaitwa taifa teule mbele zake, na hilo taifa teule litatengenezwa katika njia ya imani kwa kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo kila yeyote ambaye amempokea Yesu Kristo, haijalishi ni Mrundi, haijalishi ni Muisraeli, wale ambao wanaitwa Waisraeli kimwili, haijalishi ni Wabembe, haijalishi ni akina nani, sote ambao tumepokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu tunaitwa kuwa taifa teule la Mungu. Yes.
Pia nina swali, hivi kuwa Muisraeli wa nchi ya Israeli ndo inamaanisha kuwa mteule ama vipi?
Kwa kipindi hicho katika kitabu kile cha Kutoka na ukisoma pia hata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, licha kwamba sura ni kama vile imenipita kidogo, ila nitaeleza maneno hapo. Mungu alisema kwamba nimewachagua ninyi, si kwamba ninyi ndo bora zaidi mbele zangu, bali nimewachagua ninyi kuwa mfano, ili muweze kufanyika kuwa mfano kati ya mataifa yote, ili waweze kufahamu kwamba yuko Mungu ambaye anatumika pamoja nanyi. Ina maana ile taifa la Israeli Mungu alitaka kulitumia katika Agano la Kale kuwa kama kioo na kielelezo cha kuweza kutuonyesha jinsi gani Mungu anavyotaka kuishi na watu wake. Na kweli walitumika katika Agano la Kale, ila alipokuja Yesu Kristo akaja na Agano Jipya. Ilo Agano Jipya lilikuja sasa kutufanya sote kuweza kuitwa wana wa Israeli.
Wana wa Israeli.
Yes.
Na labda turudi nyuma kidogo, hivi kuna umuhimu gani wa Kristo au wa mtu kusherehekea Pasaka?
Umuhimu wa kusherehekea Pasaka upo. Kama jinsi nilivyokuambia katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 12 pale ukishuka mpaka mstari wa ngapi? Mstari wa 4 pale hadi wa 5 wa 6, kuna maelekezo jinsi gani ya kusherehekea Pasaka. Ile ilikuwa Pasaka ya kimwili ambayo Waisraeli walikuwa wakisherehekea, na hiyo Pasaka ya kimwili ambayo Waisraeli walikuwa wakisherehekea kule Misri ilikuwa ni mwezi wa 7. Katika kalenda ya Misri ilikuwa ni mwezi wa 7, ambayo katika kalenda sasa ya Kiebrania ikawa ni mwezi wa kwanza ambao unaitwa mwezi wa Abibu. Kwa huo ulikuwa mwezi wa kuadhimisha Pasaka au kuweza kuweka kumbukumbu ya kile ambacho Mungu aliweza kukifanya kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri na kuwapeleka katika njia ya kuelekea Kanaani. Kwa ilikuwa ni sherehe ya kuweza kuadhimisha sikukuu ya ukombozi wao ambao Mungu aliwakomboa kupitia mkono wa Musa ili kuweza kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambako ni Kanaani. Yes. Sasa kwetu sisi wa Kristo kusherekea Pasaka ni kitu muhimu sana, kwa sababu sisi hatusherekei kimwili. Licha kwamba tunaonekana kimwili, lakini sisi hatusherekei kimwili. Kwa sababu wana wa Israeli waliweza kuambiwa na Mungu kwamba waweze kuchinja wana kondoo. Ule mwana kondoo wa Pasaka ambaye alikuwa akichinjwa ilikuwa ni kivuli, kama jinsi ninavyo maandiko kwenye kitabu cha Waebrania sura yake ya kwanza pale inasema kwamba agano jipya, agano la kale ni kivuli cha mema yajayo, na hayo mema yajayo ni agano hili jipya ambalo tuko nalo. Kwa hiyo kila chochote ambacho kilifanyika katika agano la kale ilikuwa ni kivuli, ina maana ilikuwa ni mfuniko fulani ambao ndani yake kulikuwepo na ufunuo ambao ulikuwa umejificha ndani yake. Kwa hiyo ufunuo wa ile Pasaka au ule mwana kondoo wa Pasaka alikuwa ni Yesu Kristo ambaye aliweza kuja kuchinjwa msalabani kama ile ishara ya kuweza kumwaga damu wa mwana kondoo katika agano la kale. Ile ilikuwa ni ishara ya kuweza kuonyesha jinsi gani Yesu Kristo atakavyokuja kutufia sisi. Atamwaga damu yake ili aweze kutumia ile damu yake kuwa kama vile access ya kutupa sisi kile kibali cha kuweza kukutana na Mungu au kusogelea kile kiti cha rehema cha Mungu. Sio kama agano la kale kwamba zamani agano la kale walikuwa wakitumia ile damu kuweza kufunika dhambi zao, ila Yesu Kristo alivyokuja alitaka kutoa ile damu yake kwa ufunuo wa kile kivuli ambacho kilikuwa kimejificha katika damu ya mwana kondoo yule wa Pasaka. Yeye sasa mwana kondoo halisi ambaye alikuja kuvaa mwili wa kibinadamu aliweza kumwaga ile damu yake ili sisi tuweze kuondolewa, sio tena kufunikiwa damu, bali sasa ni kuondolewa dhambi, sasa ziondolewe zote. Ina maana kifupi niseme kwamba Mkristo wa kweli aliyeokoka, mtumishi wa Mungu, huyo hana dhambi.
Yes.
Asa, nimefurahi sana na pia kuna swala ambalo umeongelea kwamba Yesu ndo huyo huyo mmoja ambaye ni Mungu. Okay, na pia nikijaribu kunukuu maandiko matakatifu kuna sijui ni Waebrania 8:13 au kama ni 13:8 hivi nasema Yesu Kristo ni yeye yule jana leo na hata milele.
Okay.
Okay, tukiachana nao twende kwa ndugu zetu ambao ni Wakatoliki. Wanasali kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hapa haya mambo yanakuwa kama vile yana confuse kiasi fulani hivi. Yaani yanatuweka waumini katika hali ya sitofahamu kabisa, kutokuwa na uhakika na kile ambacho tunakiamini na ambacho tunakifuata. Labda ungewaelewesha kiasi gani hapa ili watu angalau wawe yani waweke wazi wajue, je, Mungu ndo Yesu au kuna Mungu Baba na Yesu.
Asante sana. Ni kweli kati ya masuala ambayo yanaweka dugudugu sana ni hilo. Ila samahani, mimi sitoongelea dini ya mtu kwa sababu mimi ninachokijua mfumo wa dini sio mfumo wa kimungu. Utajiuliza kwa nini Mungu hakuumba dini duniani. I'm sorry. Mungu hakuweza kuumba dini duniani, wala kusudi la Mungu sio kusudi la kidini. Lakini mfumo wa kidini ni mfumo ambao shetani aliweza kuuleta, akauleta kwa Warumi, au Warumi ndo akatutengenezea dini ya Ukristo. Sasa hiyo dini ya Ukristo ilipokuja ikawafanya watu kuitwa Wakristo. Ila kiukweli duniani hakuna Mkristo. Mtu aliyeokoka huyo sio Mkristo au sio mlokole, ila mtu aliyeokoka huyo ni mwana wa ufalme wa Mungu ambaye anaishi ndani ya Kristo. Kwa hiyo tukienda sasa katika swala la kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hilo jambo limekuwa confused kwa sababu ya kutokuelewa, yawezekana lugha. Katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 28 mstari wake ule wa 20 akasema kwamba mkiwafundisha yote niliyowafundisha ninyi, kuyashika yote niliyowafundisha ninyi, ndivyo Yesu alivyosema, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna na la Mwana wala na la Roho Mtakatifu, ile la haipo katika Biblia.
Na Mwana na
Na Mwana na Roho Mtakatifu, ili kitaka kumaanisha kwamba ile Baba maana yake nini? Baba ukienda katika lugha za ugenini, lugha ya Kiingereza, if you say father, you say the source. You are talking about the source, I mean chimbuko. Namaanisha chimbuko ya kitu, asilia ya kitu. Kwa tunambatiza mtu kwa jina la asili ya kimungu katika jina la Mwana Yesu Kristo, sawa, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa ni Mungu yule yule ambaye anatumika katika matabaka.
Okay. Kwa ulivyoongea hapo tena kwa ambaye ni mwana Yesu Kristo, unaona hiyo bado iko pale pale, haijatoka kabisa.
Yes. Okay. Ina maana ni hivi, sio kwamba tunamtenga Mungu na Yesu au na Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja na ushahidi wa maandiko upo. Ushahidi wa maandiko upo kusema kwamba Mungu ni mmoja. Maana hata mapepo wanaamini hicho. Ukisoma katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 2 mstari wake ule wa 19, anasema kwamba hata mashetani wanaelewa kwamba Mungu ni mmoja na wanatetemeka mbele zake. Sasa iweje wewe mwanadamu umtenganishe Mungu katika utatu?
Ndio tatizo lilipoanzia hapo.
Shetani mwenyewe ambaye aliishi mbinguni alimuona Mungu, lakini anasema ya kwamba Mungu ni mmoja, mwenyewe anakiri. Sasa mimi mwanadamu ambaye uso kwa uso sijawahi kukutana na Mungu, nije niseme wa Mungu ni watatu, huo ni niseme kwamba ni uvivu wa kufikiri.
Ni watatu.
Yes, ndio unafanya watu mpaka wanafikia sehemu theolojia zao zikawafanya waweze kumtenga Mungu katika utatu, lakini Mungu si utatu, Mungu ni mmoja. Nikitoa ushahidi katika kitabu cha Isaya sura yake 45 mstari wa 5 anasema kwamba utajua kwamba mimi ndimi Mungu tena mwokozi wako, mbele yangu hakuna Mungu na wala nyuma yangu. Ina maana baada ya Mungu hakuna Mungu mwingine na wala hakuna mwokozi mwingine.
Hakuna Mungu mwingine. Okay.
Ina maana mwokozi ni yule yule Mungu mmoja ambaye yuko jana, alikuwepo jana katika Agano la Kale, katika uumbaji, yupo leo katika kutenda kazi pamoja na kanisa, na atakuwepo kesho katika ulimwengu ujao.
Yule yule mmoja. Okay, sawa.
Na labda hapo hapo tukirudi nyuma, tukiangalia msimu ambao tuko kwa sasa ni msimu wa Pasaka. Nadhani wengi sana wamemkabidhi Yesu maisha yao, kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa hivi watu wanabatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Labda kwa ubatizo huo kweli wapo sahihi au wamerong?
Kwa ubatizo huo inategemeana na imani ya mtu na inategemeana na uelewa. Unajua katika maandiko matakatifu hata tukisoma pale ambapo Roho Mtakatifu aliposhuka katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Roho Mtakatifu aliposhuka, Petro aliweza kusimama akaongea maneno mengi, hatutaweza kuyababadua yote kwenye TV. Akasema ni kwamba hakuna jina jingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo, bali ni jina pekee la Yesu Kristo. Sasa aliposema hivyo, Wayahudi wakasema hivi, wakamuuliza kwamba sasa kwetu sisi itakuwaje sasa, tufanye nini basi ili tupate kukombolewa? Akawaambia kwamba tubuni kisha mkabatizwe kwa jina la Yesu. Petro huyo ambaye yeye ndo aliachiwa ufunguo wa kanisa, akawaambia Wayahudi kwamba mutubu dhambi zenu kisha mkubali kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yes. Okay.
Kwa nini tubatizwe katika jina la Yesu Kristo? Kwa sababu jina la Yesu ndo jina ambalo Mungu alijifunua kwalo hapa duniani. Kwa ukisema Roho Mtakatifu unamsema Yesu. Ukimsema Mungu Baba unamsema Yesu. Maana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maandiko Yohana sura yake ya kwanza mstari wa kwanza anasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno huyo ambaye alikuwako kwa Mungu ndiye Mungu mwenyewe.
I say.
Na hakuna kitu ambacho kiliweza kutokea duniani pasipo huyo neno.
Okay.
Sasa huyo neno katika 14 yake ya hiyo moja Yohana 14 anasema neno ndo akavaa mwili. Sasa alipovaa mwili wanadamu tukauona utukufu wake kama mwana pekee wa Mungu, lakini sio mwana wa Mungu ambaye amejawa neema na kweli.
Sio mwana wa Mungu.
Lakini ina maana sisi tulivyomuona tulimuona kama mwana, lakini sio mwana. Utaniuliza vipi? Soma kitabu cha Timoteo wa kwanza au waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timoteo sura ya 3 mstari wake wa 16, anasema kwamba siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili. Nani alidhihirishwa katika mwili? Ni Mungu alidhihirishwa katika mwili, akaonekana mbele ya wanadamu, hata kwa malaika. Ina maana hata malaika walikuwa hawajaona sura ya Mungu. Lakini alipokuja kuvaa mwili ndo watu wakapata sasa, yani wakapata ule mwanya wa kuona hata picha kidogo ya Mungu. Lakini si kwamba ule mwili wa Yesu ndo Mungu, ila kilichokuwa ndani ya Yesu ndo yule Mungu. Ina maana Yesu ndiye Mungu.
Okay, labda kutokana na topic ambazo umeongelea, nikirudi nyuma tena kidogo, ulisema kwamba hakuna dini ambayo inatambulika kama dini ya Kikristo na hakuna mtu aliyokoka ambaye anaitwa Mkristo.
Yes, hakuna. Mkristo. Yes.
Okay, ikitokea una katika harakati zako za uinjilisti mtu akaja, tuseme mtu wa imani nyingine tofauti na ya Kikristo kama tulivyozoea, akaja kukuita sijui Mkristo, moja kwa moja kwako unaichukuliaje?
Mtu wa kuniita Mkristo, kwanza hiyo mimi naichukulia ni sawasawa na vile walivyomuita Paulo Mkristo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Jina la Ukristo sio jina ambalo Mungu alituita kwalo, bali ni jina ambalo wanadamu waliweza kuwaita wale wote ambao waliweza kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Mara ya kwanza liliweza kutajwa pale Antiokia, ambapo Wakristo walikuwa wakihubiri kama jinsi tunavyosema twende kwa lugha hiyo, ambapo wale waumini au waamini tuseme hivyo, wana wa ufalme wa Mungu walipokuwa na hubiri Injili au habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa walipokuwa na hubiri, watu wa mitaani wakaanza kuwakejeli, wakaanza kama vile kuwatupia maneno ya kashfa Wakristo wale, wakimaanisha kwamba ni wafuasi wa Kristo. Ina maana ni jina ambalo sisi tulipandikizwa na watu kama vile kashfa, lakini kwa sababu Mungu alisema chochote tutakachokitakasa kwa midomo yetu kitaweza kuwa takatifu pia, tukalitakasa hilo jina. Kwa hiyo kuniita Mkristo sio kosa, ila sio usiniite kidini.
Yeah.
Unaniita kwa nini? Kwa cheo kile cha utimilifu wa kimo cha Kristo. Ina maana tunamfikia Kristo. Yes.
Asante sana, na pia niseme nimefurahi kukutana na wewe na pia nimependa mafundisho yako. Labda nitaka kufahamu kitu kimoja. Ikitokea mtu anahitaji kujifunza zaidi, anawezaje kukupata?
Mtu akitaka kujifunza zaidi, cha kwanza anatakiwa akutane kwanza na walimu au na mwalimu ambaye ana uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani yake, ambaye anaongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye anaongozwa na maarifa na ufahamu wa Roho Mtakatifu na hekima ya Roho Mtakatifu iko ndani yake. Sasa kati ya walimu ambao mimi nawaamini sana duniani ni walimu wa neno la Mungu peke yake. Yes. Kwa mwalimu mwingine tofauti na mwalimu wa neno la Mungu, huyo simwamini.
Walimu wetu wa mashuleni.
Hapana, hao siwaamini. Kwanza ukianza hiyo ni elimu nyingine. Ukiniambia kwamba kuna walimu wa elimu za sayansi na nini, wale kwanza ni wapinga Kristo wa kwanza. Utaniuliza kwa nini? Kwa sababu elimu nyingi duniani ndo zinaleta mapinduzi hata ya nini? Ya uhungu ndani ya maisha ya watu, kwa sababu ya aina ya elimu ambazo watu wameweza kupokezwa. Kwa mfano elimu za mila na desturi, elimu za kisayansi na kiteknolojia, elimu za kisaikolojia, elimu nyingi nyingi ambazo hatuwezi tukazitaja. Kwa mwalimu pekee ambaye unatakiwa kumfuata, ndugu unayenitazama, ni mwalimu wa neno la Mungu ambaye amejawa mafuta ya Roho Mtakatifu. Sasa huyo mwalimu utaweza kumpataje? Sio kunipata tu mimi, hapana. Walimu wako wengi ambao wana uvuvio wa Roho
Na labda akahitaji kuanza na wewe, labda kwa mawasiliano nini.
Akihitaji kuongea na mimi eh?
Yeah.
Sawa, karibu sana, karibu sana, utaweza kunipata. Utaweza kunipata kwa namba 0754753962, 0754753962. Utaweza kunipata kwa namba hiyo ili tuweze kuelekezana zaidi. Ila pia nina mwalimu. Mimi nina mwalimu na nina baba ambaye ananilea, Baba Kitungano Kitongo, ambaye ni muasisi wa kanisa au yes, wa kanisa la Winners hapa kwenye kituo cha Enendeni Nyarugusu. Ndio.
Okay, asante. Labda kwa kumalizia, nilikuwa na swali la msingi ambalo ningetaka kujua. Hivi imani inaweza kumtenga mtu na mila na desturi yake?
Kweli umeuliza vizuri. Kwanza, mila na desturi ni imani. Mila na desturi ya mtu ni imani. Hakuna mtu asiyekuwa na imani duniani. Kila mtu ana imani. Sasa kuna zile imani ambazo zimekuwa potovu. Kwa nini ziwe potovu? Ina maana zimeingizwa na mila za kishetani ndani yake, mizimu ndo inatumika kazi. Na sina uoga kabisa kusema kwenye kamera kwamba kuna mila za Kiafrika na sio Afrika tu, za kibinadamu ambazo ushetani umeingia ndani. Sasa na hizo ndo tumekuja, tumeitwa sisi sasa katika kizazi hichi kuja kuzipinga hizo mila na desturi potovu za kimapepo ambazo kama mfano mila za kuabudu mababu, mila za kuanza kuabudu mizimu ya kwenu, sisi bashi fulani tunaabudu hivi. Hizo ni mila na desturi potovu mbele za Mungu. Kwa hiyo hizo ndo tumekuja kuzipinga. Tunahitaji Kristo peke yake ndo atajwe, ndo aabudiwe, sio mapepo au sio babu yangu kisa amekufa ndo nimuone ndo Mungu. Kweli Yesu amesema yeye ndiye njia, kweli na uzima na hakuna mtu atakayefika kwa Baba asipoingia kwenye njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa wewe unataka kuniambia mimi ninamuona Mungu kupitia babu? Na kushakia. Na kushakia. Yes.
Okay, kwa kumalizia, labda ikitokea mimi ndo nimemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu na nikakubali nikabatizwa kabisa, niseme ndo nikawa Mkristo. Lakini kwenye mila yangu huko, mila yangu inasema ya kwamba nikioa, wa kwanza kulala na mke wangu awe ni baba yangu. Je, Nikilinganisha na imani yangu ya Kikristo huko afu imani ya familia inakuwaje hapo? Itabidi ni cancel ipi hapo ili nitimize moja?
Ili uweze kucancel au uweze kushinda vita hivyo, maana hivyo ni vita, sio jambo ambalo ni rahisi. Mimi nitakujibu kwa andiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 27 hapa ya kuna pointi nasema hivi, kuna baadhi ya laana ambazo Mungu alizitoa akasema, ole wake mtu atakayelala na binti yake, ole wake mtu atakayelala na nani? Na mkwe wake. Sasa endapo mtu ameanza kuzindua, sana fanya uzinduzi wa ndoa ya mtoto wake, huyo yuko na laana. Ina maana hapo hapo mnataka kuniletea ile tafsiri nilivyosema kwamba kuna nini? Kuna zile mila na taratibu tamaduni za nini za kimapepo, ndo hiyo. Kwa hali ya mtu baba mkwe kulala na nani na mtoto wake, hiyo ni hali ya kimapepo, na hiyo ni elimu ya kimapepo, na ni mapokeo ya kimapepo, na ni ushetani, na ni laana. Na ndio maana katika familia hizo utakuta hiyo laana inatembea, inazunguka katika damu. Yaani mtu ana heshima na dada yake, ana uwezo hata kulala na dada yake kwa sababu baba ndo alianza. Kwa heshima ipo.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, ndio tulikuwa nami ni Sela Kapenzi, ukiniita Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moto kwa hujakosea. Nyuma kamera ni Chocho Brown, na siku ya leo nilikuwa na mtumishi ambaye ni Venus, na bila kusahau hapo alitaja namba yake, labda ukahitaji kupata mengi ya inbox, ukahitaji kupata mafundisho mengi, wewe kama Mkristo, mtu ambaye unapenda kufuatilia mambo ya imani ya Kikristo, njoo kwa mtumishi Venus na imani utapata mengi. Na nisikuchoshe pia nikukumbusha kwamba raundi nyingine au siku nyingine baada ya kipindi hiki nitakuletea kipindi ambacho kitazungumzia ambacho kitakufunza, ambacho itakuwa itasema ya kwamba laana ni nini. Unajua wengi tunaishi, hata mimi ukiniuliza laana ni nini, mimi nitakwambia sijui maana ya laana, lakini nasikiaga laana. Wewe nitakupa laana. Wazee wanapenda kusema hivyo sana. Ila kwa kipindi kingine ambacho nitakuja kufanya na mtumishi Venus, naamini atakufungulia, utajua.